Habari kubwa siku ya leo ni kumhusu mchezaji Feisal Salum Abdallah, ambapo klabu ya Young Africans imeamua kumuaga kwa bashasha na bila ya kuonyesha kinyongo chochote, ingawaji hapo katikati mvutano mkubwa ulitokea baina ya mchezaji huyo Feisal Salum Abdallah na klabu ya Young Africans. Na hili limetokea mara baada ya mwaliko wa Ikulu wachezaji wa Young Africans na viongozi mbalimbali, ambapo lengo hasa ilikuwa ni kuwapongeza Young Africans waliofika hatua ya fainali kombe la shirikisho, na ndipo ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituma maombi yake kwa uongozi wa Young Africans kuwaomba wamalizane vema na kijana Feisal Salum Abdallah. Hili linatoa funzo na Feisal Salum Abdallah ametoa funzo kwa wachezaji, lakini pia ametoa funzo kwa Young Africans, ametoa funzo kwa TFF. Mpaka sasa wachezaji wamejifunza kwamba mkataba wa mchezaji na klabu sio mkataba wa kufa na kuzikana. Mchezaji anaweza kuvunja mkataba na klabu inaweza kuvunja mkataba kwa kuwepo ama kutokuwepo na sababu. Wachezaji wamejifunza kwamba hawapaswi kwenda kusaini mkataba kindezindezi. Mchezaji ni taasisi kamili, anatakiwa kuwa na watu wanaofanya kazi kwa ajili yake. Wachezaji kazi yao ni kucheza mpira tu uwanjani. Kwenye kusaini mikataba wanatakiwa kuwa na wanasheria. Lakini pia vilabu vimejifunza kwamba ni muhimu hata wao kuhakikisha kwamba mchezaji anakuwa na mwanasheria anapokuja kusaini mikataba. Ni muhimu kupeleka haya mambo kwa weredi. Wachezaji pia watakuwa wamejifunza umuhimu wa kujifunza kuzungumza na vyombo vya habari. Tukiangalia ama kumsikiliza Fei Toto, kuna vitu vingi anaonekana anavichanganya, pengine kwa sababu ya kutokuwa na uzoefu wa kuongea na vyombo vya habari. Kwa mfano, aliposema yeye alijua amesaini mkataba wa miaka 2, lakini kumbe alipewa mkataba wa miaka 3. Lakini wote tunajua mkataba wa mchezaji Fei Toto na Young Africans ulikuwa ni miaka 4. TFF watakuwa wamejifunza kwamba mchezaji akivunja mkataba kama alivyofanya Fei Toto anatakiwa kulipa fidia na sio kumrejesha mchezaji kwenye timu yake. Na msingi mkubwa wa mkataba wa Fei Toto na Young Africans upo kwenye makubaliano ambayo ni ya hiari, na Fei hataki kuichezea Young Africans. Hatimaye azma yake imekamilika. Mambo ni moto kwelikweli. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii.